Unaidharau bure neema ya Mungu, unaikataa bure neema ya Mungu. Siku moja Mungu akaniambia ya kwamba wanadamu wanadharau bure, wakisema wanajifurahisha kwenye pombe, wakisema wanajifurahisha kwenye uzinzi, wakisema wanajifurahisha kwenye muziki, wakisema wanajifurahisha kwenye movie. Lakini akaniambia haya ambayo yanawashika, jehanamu hapatakuwa na pombe, jehanamu hapatakuwa na show ya msanii, jehanamu hapatakuwa na kitu chochote, hapatakuwa na maji, yatakuwako mateso. Kwa nini ufie dhambini? Kwa nini ufie dhambini ikiwa Yesu ameleta neema? Kwa nini ufie dhambini mama yangu? Kwa nini ufie dhambini dada yangu? Kwa nini ufie dhambini? Neema ya Yesu ipo kukuokoa. Naomba simama mahali ulipo. Neema ya Yesu ipo kuponya. Na mapepo yakipiga kelele, yakiwatoka watu, yakiwatoka watu. Wewe unayesema ya kwamba nimechoshwa na mizigo ya dhambi, nimechoshwa na ulevi, nimechoshwa na hofu, nimechoshwa na vifungo. Wewe unayesema mhubiri, nimesikia injili ya leo, hata kama uko uwanjani kule, hata kama upo nyuma kule, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo, simama mahali ulipo. Naona uwezo wa Mungu sasa, naona nguvu ya Mungu ya kunyanyua viwete mahali hapa. Naona uweza wa Mungu wa kumtoa mtu dhambini. Naiona nguvu ya Mungu ya kusamehe dhambi. Naiona nguvu ya Mungu ya kusamehe dhambi. Naona nguvu ya Mungu ya kuponya magonjwa. Sogea dada yangu, asibaki mtu mahali popote, asibaki mtu mahali popote, popote ulipo.
Pale makutano mlipo, shika jirani yako.